Kama kuna msanii nataka niimbe nifike ama natamani nifike na nipite kiwango yenye ako saa hii, ni msanii anaitwa Steve Kay. Kwa maana Steve Kay ni msanii ambaye ameweza kuimba, siku hizi anaimba karibu kila pembe za Kenya. Na hata mwaka jana ameenda, ametoka Kenya akaenda mpaka Qatar, akaenda kuimba huko. Sasa natamani nikuje nifike nipite hiyo kiwango yake. Bari notema khushimira shilanda mushimira omukhana shikhwire. Bari notema khushimira shilanda mushimira omusiani shikhwire iwe.
Hello guys, call me Brudi Elvis ama ukipenda Elvis Nyama Ndogo. Katika pitapita zangu leo nimepatana na msanii anatokea Kakamega County, Malava Sub County, kwa jina tunamuita
Tonny Injendi Waingo.
Tonny Injendi Waingo, huimba nyimbo mostly za vernacular. Watu wangu wa nyumbani, the Luhya community. Let's stand with the boy, tumsupport, tutembee naye pamoja. Na if you have a story you would like to share on this platform, feel free. I'm available everywhere. Ukinitafuta kwa mitandao utanipata kama Elvis Nyama Ndogo, YouTube, Facebook Elvis Nyama Ndogo. And feel free to share your story on this platform. Na Tonny Injendi atatuelezea safari yake ya kimuziki, ametembea vipi, changamoto zipi zenye amekumbana nazo, na ule kijana mwenye anamtazama ako na talanta, angependa kuwa motivated aweze kuimba. Wacha tusikize story ya Tonny Injendi, atutembee naye alafu najua mtasoma moja mbili tatu.
Kwa majina naitwa Tonny Injendi Waingo. Nimeanza kuimba nikiwa mtoto mdogo. Mara mingi nikiwa shuleni nilikuwa napatikana kwa kwaya za shule. Na nilikuwa mara mingi nakuwa solo kama soloist. Na kuja kurekodi wimbo ya kwanza, nikishajua naweza imba, nimeandika wimbo ya kwanza nimeimba mwaka wa 2019. Nakumbuka hapo nyuma kuchakuwa na tulikuwa tunanyoa nyumbani, unaenda kwa duka unanunua wembe unanyolewa. Lakini siku moja nikajikuta kwa kinyozi Matsaha. Kwa hiyo kinyozi niliona nyimbo za marehemu Jacob Luseno. Kuna wimbo inaitwa Khaseveve. Hiyo wimbo nilisikia ikiwa wimbo mzuri, na kutokea hapo nikawa najisikia sana na nyimbo. Kwa hivyo Jacob Luseno ndiye alifanya, alinipa hiyo, alifanya, alinisukuma nikawa na hiyo msukumo wa kuimba. Mtu wa kwanza kunishika mkono niingie studio alikuwa anaitwa Seth Onyango Olo, Mjaluo. Mahali nilikuwa nafanya kazi hoteli, akawa akikuja akikula hapo. Na alikuwa rafiki wa manager wangu wa hapo. Kwa ikawa siku moja sikuwa najua huwa anaimba. Lakini siku moja akiwa kwa kikao wamekaa, saa hiyo wanajiburudisha wakikula vyakula za wazee. Niliona akapeana CD, wimbo yake ikachezwa. Wakati ilichezwa ndiposa nilimuuliza kwani wewe unaimba? Akaniambia huwa anaimba. Hiyo ikaisha hivyo, siku nikatoka kwa hiyo hoteli nikaenda hoteli ingine, nikaajiriwa kwa hoteli ingine kufanya kazi. Hapo ndio tulikuja tukakutana naye akiimba. Alikuja kuimba hapo muziki. Kwa alikuja kuimba nikamwelezea pia mimi niko na kipaji naweza imba na kwa nyimbo nimeandika lakini sijui naweza pata aje studio. Naye alinishika mkono akanipeleka kwa studio. Sasa mimi kutoa wimbo huwa naangalia haswa sana kitu yenye inafanyika katika jamii yetu. Ukiangalia kuna wimbo niliimba, wimbo wa vitina. Niliangalia katika jamii, sio tu jamii, kwa maana kuna vitu hufanyika hata mahali mtu anafanya kazi, huwa naangalia. Sasa ile unaangalia kwa mfano like ukiwa kazini, wimbo ya vitina, kuna ule atakuja aseme hii, aende kusema kwa manager labda umefanya hii moja hii mbili hivi, aende kusema kwa manager ama director, upate unapoteza kazi. Like ukiangalia masomo ya sahii, ukiangalia wanafunzi, kuna wimbo niliimba baba na mama walinikataza raha. Sahii umepewa nafasi ya kusoma, hutaki kuitumia nafasi vizuri usome, kazi yako ni kutembea ukizunguka huku na huku. Haya, kuna wimbo kama ya ukimwi. Nikuja nikaangalia kuna hao watu wanaitwa sponsor. Unapata wasichana wadogo kwa sababu wako na hiyo tamaa ya pesa, hawezi kaa chini wakasome, wanatembea na masponsor. Ukiona the moment ameona mtu ako na gari anajua huyu ako na pesa. Tonny anachukia uongo. Kwa maana kuna wale watu mtu anaweza kuahidi, kwa mfano aseme nitakufanyia hii, but wakati inapofika ya kukufanyia utapata huenda hajakufanyia, na ukimuuliza anakuwa mkali. So Tonny anachukia uongo, Nachukia uongo sana. Kwa hii maisha lazima ujitume. Hata ukiniangalia mimi mahali niko saa hii, ndio sijafika mahali nataka, lakini bado najituma. Na kujituma, kitu ya kwanza lazima utaangalia mfuko yako. Shakhulia shokhanyala khunyanya na meno mayi ukhashimira. Bari notema khushimira shilanda mushimira omukhana shikhwire. Bari notema khushimira shilanda mushimira omusiani shikhwire. Iwe. Hii wimbo ya Shakhulia ni wimbo ambayo imebeba message kubwa sana yenye usipoifuatilia kwa makini huwezi jua inakuwa inamaanisha nini. Hii ni wimbo ambaye ukisikiza vizuri ni wimbo ya kuonya. Huenda unaweza kuwa unapanga kufanya jambo fulani na huna uwezo, ama kwa mfano mzazi awe amekukataza, amekwambia kijana yangu usifanye hii. Kisha we mwenyewe kwa kutazama kwako ukuje labda ufanye. Ukikuja kupata madhara yake baadaye, ndio utakuja kujua kumbe nilikuwa nakatazwa na ilikuwa ni ukweli. Hapo shida ikishatokea unalia sasa. Hiyo ndio kitu ilinifaa ilisukuma nikaenda nikaimba hiyo wimbo. Kama unasikiza vizuri hizi stations za huku kwetu mingi, nyimbo zangu huwa zinaimba. Na siimbi bado zinaimba. Huwa zinaimba kwa sababu najituma kutafuta hao watu, ile wa kuitisha hela ataitisha, nikiwa nayo namtumia, kama sina namwambia sina. Lakini la muhimu sana ni kujituma. Usipojituma utabaki hapo. Kama kuna manufaa na enjoy ni kusikia wimbo ambao nimeitunga, nimeenda kwa hiyo nimeirecord, nisikie ikiimba kwa redio. Na mara mingi hata mimi mwenyewe huwa sisikii, lakini ni simu tu huwa napigiwa naambiwa, Tonny, nimesikia wimbo yako ikiimba. Unasema wimbo gani? Unasikia nimesikia Vitina ikiimba. Wimbo gani? Nimesikia Nanzala ikiimba. Hiyo ndio inanipea hiyo motivation. Nakumbuka nikiwa interview kwa one of our local stations, watu walipiga simu sana, hata wengi walitamani wanione kwa sababu walifurahia. Mama, mama, mama wako mzazi umupende. Wimbo mama, wakati nimekuwa nikikua nikiwa mdogo, ulikuwa unapata mama anaweza kuchapa kiboko, akikuchapa akwambia hutakula hapa leo, akufukuza. Lakini ikifika masaa ya kula unaona anakutafuta, anashindwa mtoto wangu ako hapa, anakutafuta, anarudi tena anakupatia chakula. Ukiangalia katika malezi, mara mingi mama ndiye anashughulika kuliko baba. Kwa mfano, mimi mwenyewe sasa mimi ni mzazi, na unapata kama labda mtoto ni mgonjwa, mama anaamka usiku akimwangalia, lakini baba uko hapo umelala. So mama anafanya kazi mingi. Hiyo ilichangia nikaenda nikatoa wimbo wa mama. Nimepitia changamoto kwa maana nikikumbuka mwaka 2021 nilikuwa na kuna producer, mimi mwenyewe nakaa Nairobi. Nilikuja huku mashinani kutoa video ya nyimbo tatu. Kawa tulimlipia fare tukakuja na yeye, lakini hadi wa leo hatujaiona hiyo video, na tukimuuliza huwa anasema video iko na tulimlipa tukamaliza, lakini hatujaijua video ilienda wapi. Changamoto ya pili hiyo yenye huwa tunapitia, yenye mimi hupitia, acha nisiseme yenye wasanii wanapitia, yenye mimi hupitia ni kupata hiyo pesa ya kwenda studio kutoa wimbo. Alafu sio tu kutoa wimbo pale, pia ukiangalia YouTube channel yangu iko na video moja peke yake. So pesa pia ni shida. Kuna changamoto ingine niliweza kupitia. Kuna group fulani nilikuwa ndani na ikawa kuna mmoja wapo kwa hiyo group akauliza kama anaweza pata msanii amtolee wimbo ya matanga. Babake alikuwa ameaga miaka kadhaa na akawa anataka atengeneze wimbo ili akuwa anatumia wimbo kumkumbukia baba yake. Nami nikajitokeza nikiwa Nairobi, tukaongea na yeye akaniambia venye alitaka wimbo yake iende, tukaelewana. Mimi nikatoka Nairobi nikakuja nikatengeneza wimbo, na ilikuwa hii wimbo nikitengeneza yeye atalipia tu wimbo peke yake, mimi pesa yangu hatanilipa kwa sababu ni ningali chini, nilikuwa nataka at least nijaribu kuinuka. Lakini kulipa pesa pia ikakuwa ni shida kubwa kwake, kwa sababu wimbo ilipotoka nilimtumia wimbo yake na hakuwa amelipa. Nikimpigia simu nahitaji pesa nilipe mwenye wimbo, mwenye alitengeneza wimbo, ananiambia kesho, kesho, kesho. Mpaka mwisho ilibidi mahali alikuwa amenitoa nikarudi kwa hiyo group nikaposti hapo. Wenzake wakamvamia na maneno makali makali, ndiposa akaweza kutuma pesa ya producer nikalipa. Najua kipaji ni kitu umepewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. So wakati unapomzuia mwanao kutumia kipaji chake, Kuna mahali unajaribu kumzuia, unamfungia, na ni vyema kama kuna mzazi anazuia mwanawe kutumia kipaji chake, amruhusu tu, kwa maana huwezi jua ya kesho, hujui mipango yake ya kesho amepangiwa nini na Mungu. Kwa sababu talanta inaweza fanya mtu akapata. Kwa mfano ukiangalia kama wachezaji, kuna wachezaji wa mpira wanatumia talanta na wanapata pesa. Kuna waigizaji, kuna waimbaji wanatumia kipawa ya kuimba na wanapata pesa. So kama kwa iwapo kuna mzazi hapo nje ako na mtoto na mtoto ako na kipaji na anamzuia, ni vyema amuache atumie kipaji chake. Kwa hii maisha ni kujituma. Huenda uko na kipaji na hauna hela. Sijui naweza msaidia aje, lakini inabidi ujitahidi, unatafuta kidogo ukiweka, kwa maana huwezi kosa kabisa. Kama mimi nilikuwa natafuta naweka, natafuta naweka, wakati nilikuja nikupatana mwenye alinipeleka studio, wakati alikuwa ameniambia hata iwapo kuna pesa alikuwa ameniambia mwanzo ni 2500, lakini wakati nilienda studio nikaambiwa wimbo moja ni 3000. So ukiweka pesa kidogo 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 inaweza fika. Na pili, kuna some of our producers. Ukiangalia producer kama TYB, hata ukiwa na hela kidogo uende ukaongea naye, si producer mbaya, na mtu anaweza kutolea wimbo, anatoa nyimbo vizuri. So kuna wale producer wako na roho ya kusaidia. So ukiwa na hiyo kidogo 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 hujaza kipapa. Kwa wale wanasimamia mambo na sanaa, mtushike mkono tuzetu, mjaribu kutusaidia ili zifikie watu. Kuna watu huko nje wanatamani kujua hata Tonny Injendi Waingo. Wanatamani labda kuona anafanya nini na nini na nini, na kuna mahali maybe hawajaona. Kwa wale mnashughulikia mambo ya sanaa, mtusaidie hapo. Yafaa serikali ya haswa sana ya county, mahali tunatoka, watushike mkono, waweze kutupatia support nasi tuinuke. Kwa sababu jamii, kwa wakati kama huu jamii inatuangalia sisi kama wasanii. So watuangalie na watupatie, watushike mkono. Mimi kama msanii niko na group inajiita Western Star Band Team, na ni group ambayo tuko watu wachache sana. Niko ni mimi, niko na mwenzangu niliyefungua naye anaitwa Lasalasa Juma, naye si mwimbaji, ni mwigizaji. Na niko na mwenzangu Geoffrey Shimaka, lakini tunahitaji wengine zaidi. Unaweza kuwa uko hapo nje unajua kucheza piano, unaweza cheza litungu, unaweza cheza shiriri, ama unajua kuimba. Tunakukaribisha kwa bandi yetu. Ukitaka kujoin band, labda wewe ni msanii ama unafanya kitu gani, tutaweka pesa mingi, unajiunga na shilingi 500 peke yake. Ndio lazima, kwa sababu band ni band yetu tumeiregister na inajulikana, unajiregister na 500, unakuwa member. Ukiwa member wa band, kwa mfano tuseme tumeenda kuimba kwa kilabu ama tumeenda kuimba kwa sherehe. Sasa hii kuna sherehe mingi, sherehe ya harusi, huu mwaka ni mwaka wa kutayarishana, unaweza itwa mahali mmeenda kuperform. Hiyo pesa ambayo tunalipwa huko ni pesa yetu. Tunagawana, at the end ikiisha kuna yenye tunaweka na kuna yenye tunagawana. Mwaka wa 2022 tulikuwa hapo Malava tukaperform kwa sherehe ya Jamhuri Day. Pia watu wakafurahia na wanapenda bandi yetu. So tunakusihi ukiwa hapo nje na uko na kipaji, utujoin tufanye kazi. Ni asante sana kwa mafans wangu wenye mnaendelea kunifuatilia na kunipa support. Mnipatie support kwenye Facebook, Tonny Injendi Waingo. Mnipatie support kwa TikTok, Tonny Injendi Waingo. Mnipatie support YouTube, Tonny Injendi Waingo. Na pia kwa group ya Western Star Band, ukiwa Facebook ukijoin Western Star Band, unapatia hapo support. Muendelee, support yenu ndio ya muhimu sana kwangu. Nyimbo zangu saa hizi ziko kwa platforms zote kama Spotify, Mdundo, Boomplay. Ukienda hapo nyimbo zangu saa hizi ziko. Kuna wakati shabiki wangu mmoja anasema nikitaka kupata nyimbo zako nifanye aje. Saa hizi ziko kwa platform zote. Bado pia niko na Skiza Tune. Ukitaka Skiza Tune kuna namba yangu, ukiingia Facebook namba yangu iko. Una text nitakupatia venye nitakupatia link venye unaweza pata Skiza Tune yangu. Kwa mfano kuna wimbo niliimba ya mama na watu wakaifurahia sana. Hiyo wimbo iko na Skiza Tune, watu wengi wameweza kuactivate.
Pia wewe hapo mahali uko hapo unaweza activate ikuwe Skiza tune yako.
Thank you guys, mmesikia story ya Tonny Injendi. Kwa kweli imeinspire, imefundisha na pia imetuonya mahali. Tusikue venye umesikia. Kama unataka kuingia kwa hii sanaa ya kuimba, usione mwanasiasa useme acha niimbe wimbo, atafanya nini, atanipa kakitu, tutatembea naye pamoja. Umesikia yenye ndugu yangu ameelezea, amepitia. Na thank you my brother. Thank you kwa kunikaribisha. And if you have a story, you feel free and follow him pale YouTube. Amesema Tonny,
Injendi Waingo.
msubscribe, tutembee naye pamoja kwa hii safari. Na pia msisahau Elvis Nyama Ndogo YouTube, Elvis Nyama Ndogo Facebook. Thank you guys. Till next time.